Seme bondia Thomas Mashali ambaye ni marehemu, kifo chake kimetokana na kipigo na inaonekana siku ya tukio alikuwa na ugomvi na vijana wa maeneo ya kule Kimara, na inaonekana Zifu walikuwa na chuki ya muda mrefu. Kwa hiyo kuna vijana wa kihuni wapatao kwenye 10 na kitu ambao tumepata taarifa walihusika kumshambulia kwa mawe. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wamekamatwa na baadhi yao wanakiri kufanya hilo tukio. Kwa hiyo niseme kifupi, waliofanya hilo tukio wamekamatwa na upelelezi unafanyika. Na baada ya kukamilisha huo upelelezi tutahakikisha wanapelekwa mahakamani. Lakini tuseme ni kifo ambacho kimesikitisha sana, kwa sababu wote tunajua Thomas Mashali alikuwa ni nani, na hata kama ilikuwa ni ugomvi wa kawaida, sikuona sababu mpaka umpige kiasi kile. Kwa kweli niseme tu kwa sababu amekamatwa, sheria itachukua mkondo wake.